Sera ya kuelekea uchumi unaotegemea viwanda imeleta chachu kubwa katika uanzishwaji wa viwanda vidogo nchini Tanzania vinavyomilikiwa na wananchi wenyewe. Ngozi inatajwa kuwa ni malighafi muhimu kwa viwanda ambayo inaweza ikatengeneza ajira kwa Watanzania walio wengi na kuongeza mnyororo wa thamani katika ngozi kwa kutengeneza bidhaa zinazotokana na ngozi. Katika makala ya leo tutaangazia namna ambavyo sekta ya ngozi nchini inavyoweza kufungua fursa za kiuchumi kwa vijana.
Mfugaji anapojua kwamba ninapomfuga ng'ombe fulani ngozi yake inaenda mwisho wa siku kutengeneza bidhaa, inahamasisha ufugaji. Ufugaji sio tu ufugaji, ufugaji wa kisasa. Maana ufugaji ule wa kienyeji unaharibu ngozi na thamani ya ngozi. Kwa hiyo unahamasisha ufugaji bora kuanzia chini. Kwa hiyo inatoa ajira nyingi sana. Ikija kuanza kunani, unaona soko la nyama litapanuka automatically na la maziwa. Na kishapanuka la maziwa unakuja wale tu wakusanya ngozi kupeleka viwandani. Ile ni ajira ya watu wengi sana. Kama tu soko la ngozi huku juu, ngozi itatumika ipasavyo na itatoa bidhaa ambazo zinaingia serikalini, kwa taasisi za watu binafsi na nini, kutumia bidhaa za watu wetu, za viwanda vyetu vya ndani. Kwa wakusanya ngozi wale ni watu wengi sana, achilia mbali wanaokuja kuingia kwenye viwanda vya kuchakata ngozi na viwanda vingine vidogo kama hivi. Na ni kiwanda ambacho unaweza ukakianzisha ukiwa na mtaji mdogo, maana kinahitaji vile vitendea kazi vyepesi, pasipokuwa unahitaji labda viwanda vya high tech kama kutengeneza makamera, ma TV, vinahitaji mashine more advanced. Lakini kiwanda cha ngozi kina manufaa mengi, na bado mwisho wa siku unaweza kutengeneza bidhaa kwa kutumia tools nyepesi na ujuzi mrahisi na kutengeneza bidhaa ambayo inadumu muda mrefu. Kwa hiyo unaona ni sekta ambayo ikipewa kipaumbele ipasavyo inaweza kutengeneza ajira nyingi sana.
Hakika amefanya jambo moja zuri sana, kwa sababu kujifunza jambo kule na kulileta hapa nyumbani kwa kweli ni faraja sana. Hasa nakuwa na kutengeneza kiwanda kama hiki katika kipindi hichi ambacho nchi inaingia katika viwanda, nafikiri ni jambo jema sana kulifanya hivi. Anatengeneza bidhaa nzuri sana za ngozi, naona kuna mabegi hapa mengi tu.
Tanzania ni nchi ambayo tunaweza kupata wanyama wanapatikana, tunapata ngozi. Ngozi ilikuwa inaonekana ni kitu ambacho ni hakina thamani, yani mnyama anaonekana thamani yake ni nyama, ni maziwa. Lakini leo tumekuja kuona kwamba ngozi ina thamani, inatengeneza mikoba, inatengeneza wallet, inatengeneza mikanda, inatengeneza viatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina thamani sana. Kwa hiyo tumekuja kuona kwamba wenzetu wameweza kutumia hii kama fursa ili kuweza kunyanyua uchumi wa kati kwa ajili ya njia za kutengeneza hizi bidhaa kama mikoba tunavyoona wanatengeneza.
Hapa tumekuja kutembelea moja ya wanufaika ambao walipata fursa ya kwenda kupata hiyo training nchini Japan, Bwana Gregory na Miss Fei ambao ni mtu na mke wake. Fei alienda bachi ya kwanza, Gregory akaja kwenda bachi ya pili, lakini tunajaribu kuona wote kwa pamoja wameweza kutengeneza kitu kimoja ambacho ni kizuri sana, ambacho wameweza kujifunza sana. Huu uzoefu wameenda sana kuupata Japan, ambapo wakaweza kujifunza vitu vingi sana, kama hapa mpaka wameweza kuwa wanatengeneza mabegi ambayo ni ya leather origin. Hii yote ni moja kati ya experience ambao walipata wakati wanajifunza kule masomo. Maanake huwa kuna kipindi cha kuweza kufanya internship. Kwa ukipata shirika ambao unaweza kujifunza internship ya vitu gani wanavyovifanya, na kweli ukisema kufanya kazi kama Wajapani wanavyofanya kazi ina msaada mkubwa sana, na ndio maana tunaweza kuona wenzetu wameweza kufikia katika hatua hii hapa. Kwa hiyo
Quality ya ngozi iliyopo inamsababisha yeye awe na kipande pengine kidogo sana cha ngozi anachoweza kukitumia kwa ajili ya kutengeneza begi, na unakuta urembo unahitajika. Lakini pia nimeona kuna bag parts. Bag parts inamaanisha kwamba zipu, finishing zile nyingine, mikanda ya kubebea, kuna vile vyuma vinavyo nani, ndio zinaitwa bag parts. Nimeziona ziko na aina tofauti. Quality anayoitumia hapa, nimeona anatumia quality inayotoka Japan na zinaonekana ni durable, kwa sababu hata hizo bag parts zenyewe zinazozuia, kwa mfano kama umeweka kwa chini begi ili isi scratch, unakuta zile zinaonekana ni imara, halafu hazichubuki kama za nchi nyingine, kwa sababu ya quality anayoitumia ya Japan. Ingawa kulingana na maelezo yake amesema kwamba hizo bag parts ni ghali.
Lakini ni nzuri kwa sababu akitumia na ngozi ambayo ni ya asili kutoka Tanzania, ina maana akatengeneza na begi parts ambazo ni imara zinatoka Japani, anatengeneza kitu quality. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nimekiona ni kwamba begi anazozitengeneza ni imara. Ni imara kwa sababu gani? Ina asilimia kubwa ya uhalisia.
Gregory Mlai na Faith Mlai ni vijana waliopata mafunzo nchini Japani kupitia programu ya Africa Business Education chini ya shirika la kimataifa la maendeleo ya Japan JICA. Wanaelezea namna ambavyo sekta ya ngozi inaweza kuwa msaada kwa Watanzania.
Ujuzi huu tulioupata kutengeneza bidhaa za ngozi, lakini pia kwa kutumia hii Kaizen inatusaidia sisi kukuza kiwanda, kutengeneza mabegi kwa mfululizo wa kupunguza kosti na kuongeza quality ya bidhaa kila tunavyoendelea kutengeneza. Kwa hiyo unakuta kwamba labda bidhaa tuliyotengeneza mwaka jana kwa kutumia Kaizen tunaendelea kuimprove mwaka kesho kutwa na siku zinavyoendelea haiwi tena vile vile. Kwa hiyo Kaizen inatusaidia kuboresha bidhaa, kuboresha utendaji kazi katika production, utendaji kazi katika ofisi, na pia katika kupunguza kosti za bidhaa, na pia katika kuwafikia wateja, kuangalia mteja anataka nini. Kwa Kaizen inasaidia ukuaji wa kiwanda kwa ujumla. Kwa hiyo ujuzi huu tulioupata sasa huko nchini Japan ndo unatusaidia kukuza kiwanda hicho. Kama sasa hivi tunavyoona, tuna uwezo wa kununua ngozi na kuweza kuiongezea thamani tukatengeneza begi au wallets na nini. Na pia bado tunaendelea kuimprove. Hata hiki kiwanda napo tumeanza, unakuta tulianza na chumba kimoja, tunakuja kuongeza na kingine, tunakuja kuongeza na wafanyakazi, tunaongeza vitu ambavyo unajua vinaweza vikaleta ubora katika bidhaa zetu, kuongeza ule ubora wa bidhaa na pia kuongeza ubora wa utendaji kazi.
Mikakati yetu ni kuwa kiwanda bora kabisa cha bidhaa za ngozi ya Afrika. Kwa hiyo hata kama kisiwe kinazalisha kwa wingi, lakini bidhaa bora ambayo ikikaa pale kwa viwango vyote inaweza kushindanishwa na begi iliyotengenezwa Marekani au Uingereza au wapi. Kwa hiyo mikakati yetu ni kufundisha elimu hii kwa watu wengi zaidi, kueneza filosofia hii nzuri ya kukuza viwanda. Maana filosofia ya Kaizen ya Japani sio kwenye viwanda vya ngozi, sehemu zote, kwenye sekta ya afya, mabenki, kote inatumika. Kwa hiyo kueleza ujuzi kwa watu wengi, maana nchi yetu inaingia kwenye wakati wa viwanda sasa hivi.
JICA kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania pamoja na taasisi ya sekta binafsi kila mwaka inatoa fursa kwa Watanzania kwenda nchini Japan kwa ajili ya mafunzo yenye lengo la kuongeza ujuzi na maarifa kwa Watanzania.
Tunalenga zaidi kuwafaidisha Watanzania kukuza ujuzi katika taifa letu. Kwa mfano kama wakirudi huku inasaidia kuboresha ufanisi katika maofisini na pia inachangia katika pato la taifa. Wakirudi wakifungua biashara, mtu atalipa kodi kama hivi tunavyoona. Yes, na pia wanaleta ujuzi kutoka katika mataifa yaliyoendelea. Kama unavyoona Tanzania pia sasa hivi tuko katika uchumi wa kati, tunahitaji pia kuona mataifa mengine na kwenda mbali zaidi, mataifa yaliyoendelea zaidi yanafanya nini. Ndio kama hivyo. Kwa hiyo wanapoenda, wanaporudi wanaleta ile elimu waliojifunza kule katika taifa letu.
Kuja kwake kutoka Japan, amekuja na teknolojia tofauti tofauti na nje ambayo fani ambayo ameisomea. Moja wapo amekuja na ujuzi wa leather ambao ana produce vitu tofauti tofauti kama mapochi, viatu na kadhalika. Lakini pia amekuja na ujuzi mwingine ambao unaitwa Kaizen. Anatumia 5S. Hii inamsaidia kutumia muda kidogo, wafanyakazi wachache, kupanga vitu vyake katika mpangilio, na pia mwisho wa siku anatoa end product inakuwa na quality ambayo inaweza ikaingia katika ushindani wa masoko ya ndani na pamoja na ya nje. Pia mradi huu wa Kaizen uko pia chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara hapa Tanzania. Tunapenda kuencourage wajasiriamali wadogo na wenye viwanda kutumia philosophy ya Kaizen ili kupata faida zaidi katika product zao na pia masokoni.
Mafunzo nchini Japani ni jambo moja. Je, sisi wa Tanzania tuna mwitikio gani katika kutumia ujuzi na bidhaa bora za Kitanzania na kupunguza au kuacha kununua bidhaa duni kutoka nje ya nchi.
Mimi nawashauri sana waweze kutumia hizi bidhaa za ngozi kwa sababu mimi ni mmoja wapo ambaye nilikuwa natumia bidhaa bei rahisi, mkoba 20,000, 15,000, lakini nimekuja kugundua kwamba kumbe naweza nikanunua mkoba wa ngozi ambao umetengenezwa na viwanda vya ndani. Kwanza tunaboresha pato la taifa, lakini pia tunapata mikoba ambayo ni very durable. Ni mikoba ambayo inadumu muda mrefu, ni mikoba ambayo imetengenezwa na ndani. Yaani tunafika mahali kwamba tuthamini vya kwetu, tuthamini vya ndani ambavyo ni vizuri na vinadumu. Kwa hiyo nimepata elimu kupitia hawa Fei Fashion leo kwamba kumbe bidhaa za ndani zinaweza zikatengenezwa na nikawa ni bora kuliko hata zile za nje.
Tuanze kuwa tunashirikiana kwa kununua bidhaa hizi hizi taratibu, tunakosoleana, tunafanya marekebisho na tunakuwa. Kwa hiyo bidhaa zetu kwa kweli naziona zina changamoto kuingiza sokoni, lakini ni watu kuwa na uzalendo, kujua nini wanakifanya wanaponunua bidhaa made in Tanzania.
Kama unavyoona, huu ni mfano tu ambao umejitokeza. Kwa hiyo tunajifunza huko, tunakuja nchini, tunafundisha na wengine wanajifunza zaidi, na tunatengeneza bidhaa ambazo zinanunuliwa hapa nchini zenye ubora kama ambavyo kule tulikokwenda, ubora kama ule kwa kule kwenye nchi ambazo tumekwenda. Kwa hivyo hili jambo ni zuri, usikae usilowee. Kama kuna mtu ambaye ameenda kujifunza huko afu anakaa huko katika nchi za wengine, rudi ili tuendelee kujenga nchi yetu. Asante.
Uzalendo ni pamoja na kuthamini vitu vya nyumbani kwako, na ujenzi wa viwanda vyetu ni pamoja na kununua bidhaa zinazotokana na viwanda vyetu. Hivyo basi, hatuna budi kupenda na kuthamini kwa moyo wote bidhaa za ngozi zinazotengenezwa na Watanzania wenzetu ili kukuza kipato cha jamii yetu na taifa kwa ujumla.